Msalabani pale. Ndio maana sisi Waislamu tunasema Nabii Isa hakufa wala hakusulubiwa pale juu msalabani, kwa sababu anayesulubiwa pale ana malipo mabaya aliyomtendea Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sasa ni muda huu ni muda wa maswali na majibu. Kikubwa mimi nisisitize utulivu, na hapa sasa ndio kipindi ambacho hii mada inakufia hapa. Yaani leo ndo nafunga buku langu la Yesu kufa. Ona bwana, leo hapa ndo nafunga buku langu. Hapa ni kipindi cha maswali sasa. Tena tunasema. Umeona bwana, dakika 3. Karim Dini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amezungumza sana kuhusu tafsir Ibn Abbas na hajui maana yake nini. Tafsir Ibn Abbas maana yake ni tafasir zilizoelezwa kwa jina la Ibn Abbas na zinapatikana ndani ya vitabu vya tafsir, si tafsiri ile au maana ile iliyoelezwa ndani ya Bukhari au Muslim. Hakuna mtaalamu aliyepita kabla ya leo aliyesema hivi kama amezungumza yeye. Shida yao ni hii tu, wanasimama hivi, wana hivi nini kile, wanazungusha maneno basi. Nathibitisha ama asema hakuna sanad. Ile kauli ya Sheikh aliyenukuu hapa inahusu zile tafasir, maelezo yaliyoandikwa ndani ya vitabu vinavyoeleza maelezo ya Quran, si vitabu vya hadisi. No, hakuna mtu ambaye anaweza kuthibitisha kwamba tafsiri au maana ya tawafi lipo ndani ya Bukhari au Sahih Muslim min ghairi ya kauli hii ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Ibn Abbas ni nani? Baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya wale ambao alikuwa anaifahamu dini sana, wale watu wachache wanatajwa kujifunza kwao, miongoni wao ni Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa wanamzuilia bure. Mwenyezi Mungu atujiepushe na haya yote. Maelezo, vitabu vya maelezo, tafsiri Ibn Jarir, tafsir Dure Mansur na kadhalik. Haya ndiyo tafasiri, maelezo, si Bukhari wala Muslim. Anasema sanad yake hamna. Hii Bukhari ipo mkononi mwangu na wasomeni. Tulisoma hadithi mbili, zote mbili zina sanad yake. Kama unataka sanad ya hadithi ya kwanza iliyoelezwa inayosema, ila umeshindwa vibaya hapo.
Waislamu takbir. Takbir. Haya. Mtoto wa Tanga, Chambago. Enda kamsikilize Karim Dini. Sheikh Chambago, dakika 5. Dakika 5.
Waislamu takbiri. Unajua mimi kwanza kabisa nashukuru kitu kimoja. Aliposimama shekhe wangu wakati anaongea, ina maana kwamba amekuja kujibu ile tafsiri ambayo nimeitoa mimi, nimesema ambayo tafsiri ile kwamba aliyoitoa yeye ya Ibn Abbas haina isnadi. Sasa alichokuwa amekifanya hapa ni vile vile katika mapito yote kwamba isnadi yake ya ile hadithi bado itakuwa katika Bukhari. Isnadi ndio inofanya hadithi inakuwa sahihi. Ukifika ukiikuta kabisa kwamba hii isnadi yake kadhaa kadha kadha, ndio pale unaambiwa hadithi hii hasana, hadithi hii sahihi. Lakini hadithi ambayo ina mashaka, ambayo haina isnadi, basi hadithi hii haiwezi kutolewa hukumu. Na hoja ya msingi ambayo mnasimama nayo nyie ndiyo hiyo. Yaani hoja yenu kubwa kabisa, hakuna Ahmadiyya yoyote ambaye akisimama atasema kwamba mutawafika maana yake nitakutimizia muda au nitakufia. Atasimama atasema nitakufisha. Anasimama katika kauli ya Ibn Abbas ambaye Ibn Abbas aliposema katika yale maneno kwamba mutawafik maana yake ni mimutika. Katika tafsiri hiyo uliokuwa umeileta, tafsiri hiyo haitolewi fatwa katika vitabu, katika sheria.
Sheria ambayo ukisimama neno hili tusimamishe hapa, ndio linasimama katika mlolongo huo. Sasa unapoleta hoja kama hii siku zote katika imani yenu, lakini imani iliyokuwa sahihi, hiyo hadithi ya Ibn Abasi haina isnadi. Ndio tunaposimama katika hoja. Sasa ukaja katika sehemu ya pili ukasema amuto na yamuto, hii yote unakuwa unazungumzia kitendo kimoja. Hii sio kitendo kimoja, kwa sababu katika 19:15 Mungu anaripoti maneno ya Nabii Yahaya. Ndiyo maana katika neno amuto yakasema kuna neno amuto na neno yamuto. Katika huyo Yahaya Mungu ametumia neno yamuto, hakutumia amuto, kwa sababu anayezungumza pale mzungumzaji sio aliyefanya kile aliyefanyiwa kile kitendo. Kwa hiyo hoja ukawa umeleta hapa swali lako, ukasema swali lako ndio lile lile kwamba wapi Yesu ameajafa, si ndio manake? Ndio hoja ambayo mmesimamia nayo. Sasa tunapojibu katika hoja kama hizo, twasimamia katika hoja moja. Mungu ameshasema katika Qur'ani, amenukuu maneno aliyosema mwenyewe Nabii Isa, na tukubaliane kitu kimoja. Nabii Isa alikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Yahya alikuwepo kabla ya kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mungu kwa Nabii Yahya aseme kashakufa, ashindwe kusema kwa Nabii Isa kwamba ameshakufa? Mbona pointi iko wazi? Labda mtu aweke mbango. Nabii Isa alikuwepo kabla ya Muhammad. Mungu anamripotia katika Qur'ani, anasema Nabii Isa amezungumza, amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayo. Siku niliyozaliwa, hichi ni kitendo kilichopita. Siku nitakayo ni kitendo cha wakati ujao, na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Kwa hiyo hichi ni kitendo cha wakati ujao. Vipi Mungu ashindwe kusema siku aliyozaliwa na siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa? Vipi ashindwe kusema hivi, lakini kwa Nabii Yahya aseme siku aliyozaliwa, siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa? Tafsiri hiyo sio sahihi. Yaani ukisimama katika hoja tuliyosema hapa ndani ya Qur'ani hakuna aya Yesu kafa ndani ya Qur'ani, na imani sahihi wanazuoni wote wamekubaliana. Hata katika hadithi, kuna hadithi pale, kuna hadithi ukizisoma Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiri kabisa, anasema Mayahudi walifanya hila kutaka kumdhuru nani Nabii Isa, lakini Mungu akawaepushia, akamwepushia na vile vitendo vya kutaka kumuua, hawakumuua. Hata shekhe wenu aliyetafsiri ile kitabu pale amekubaliana na hiyo, akasema mwanazuoni yenu nyie anaitwa Zamakhshari, naye amekubali kabisa kusema neno mutawafika kwamba hautauawa na watu. Shekhe wenu pale, hebu kisome hicho hapo wewe babu, soma hiyo maelezo haya maneno ya shehe wao hapo 3:50, muonyeshe pale babu pale pale pale. Muda umeisha unavyonyoosha hivi, sijakuelewa. Ndo namalizia. Soma babu hapo haraka ili kupata kitu ambacho kinaendana kabisa na tafsiri zenu. Tafsiri babu, soma haraka hiyo. Muonyeshe katika Qur'ani, hii Qur'ani wao wao.
Iko mbali kidogo.
Iko mbali kidogo. Ngoja nirudi hapo niitafute sawa sawa. Salamu alaikum.
Haya, Waislamu takbir. Takbir. Aha.
Assalamu alaikum. Ndugu yetu anang'ang'ania hoja ambazo tayari Come on.
Kaluta, amani kidogo. Kwamba ni mrejeo wa maswali ama swali la pili tunauliza.
Sawa, tunaendelea. Wakati unapouliza swali mtu unajenga hoja. Nadhani niachie muda wangu na ambao niutumie kama umevyomwachia ndugu yako hapo.
Yaani nakusudiaje? Muda tulijenga dakika 15, dakika 10, dakika 3 maswali.
Sawa.
Yaani nakusudia bi maana hilo swali litakuja kujenga, maana yake litakuwa la pili ama swali la nyongeza, maana takule lipo sasa na hapa nako fursa hiyo, kama tunakubaliana maana yake swali la nyongeza liwepo.
Mimi si ndo ninayeuliza swali? Mimi si ndo nauliza swali? Au najibu?
Nimeuliza la nyongeza au swali la pili?
Swali sasa wache mwenyewe mimi nipange. Swali nitauliza hapa kulingana na mada ambazo amezotoa. Kwa hiyo ili swala la nyongeza au la pili ili ni langu mimi, wala lituhusiani na wenyekiti.
Haya, uliza, nishakuelewa tayari. Dakika 3.
Najenga mada, ameng'ang'ania Ibn Abbas kasema mumwitika haina isnadi. Isnadi kapewa, anakuja anang'ang'ania kulalamika pale pale. Ndio maana sisi huwa tunawarudisha kwenye Qur'ani, sababu tunapomleta kwenye hadithi huwa analeta ulalamishi.
Jana tulimtolea aya, Mungu anasema mutawafika manake ni nini? Tumeambia hapa, tumemtolea Ibn Abbas anasema mumwituka manake kufa, anakataa. Haina isnadi hiyo. Mungu anasema hivi, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu zifanya nafsi ziwe tawafu wakati wa mauti wake. Mungu anasema hivyo. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa katika usingizi wake. Anatoa ufafanuzi, fayumsiku allati qada alaiha almaut, huzishikilia zile ambazo amezikadiria kwa mauti, wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na kuziachia hizi zingine za kulala mpaka wakati fulani. Unakuta mtu analala usiku, asubuhi ameamka. Hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu. Sasa nafsi ya Isa bin Maryam kulingana na aya falamma tawaffaitani, siku ya kiyama atakuwa hana habari huku nyuma kama watu wake walimshika yeye na mama yake kwa Mungu. Kwa hiyo na maana nafsi ya Isa haitorudi huku duniani mpaka siku ya kiyama. Kama ni kulala, basi atakuwa amelala mpaka siku ya kiyama. Aliyelala mpaka siku ya kiyama ni nani? Mwenyezi Mungu anasema fayumsiku allati qada alaiha almaut. Mungu anasema ni maut. Sheikh anakataa aya, anakataa hadithi, anakataa kila kitu. Aya amepewa, anasema bado hatujatoa. Hii swala la Nabii Yahya kuna kitu ambacho anakudanganya. Anasema hiyo ni tafsiri yetu. Hiyo tafsiri ya Abdalla Swaleh Farti. Yauma yamutu, yamutu sio siku aliyokufa. Yamutu ni siku atakayokufa. Hii ni fil mudhari. Kama muelewe fil mudhari, mudhari inashika wakati wa sasa na ujao. Yamutu manake atakufa, sio alikufa. Ndio Sheikh akamwambia, yani Isa atakufa, nitakufa. Isa alisema nitakufa. Huyu anasema atakufa, lakini Sheikh anaongopa, anasema alikufa. Isa anasema nitakufa. Yahya anasema, Mungu anasema kuhusu Yahya, yauma yamutu, atakapokufa. Ndio jana nikamuuliza swali. Sasa Yahya pia Mwenyezi Mungu anasema atakufa. Kwa hiyo kwa mantiki yako, je, ni kwamba Yahya hajafa? Hilo swali hakulitoa jibu. Ukutoa jibu. Sasa maswali yetu mimi nakuuliza tena. Jana ulisema kwamba Isa atakapokuja hatakuwa nabii. Tunaomba ushahidi. Kuna hadithi gani inasema Isa atakapokuja hatakuwa nabii? Alafu tunaomba aya, unasema kwamba Isa hajafa. Kuna aya gani inayosema kwamba Isa hajafa? Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema hawakumua, Wayahudi hawakumua, sawa, hata Muhammad hakuuawa. Tunaomba aya kwamba Isa hajafa.
कौन सी जो कहती आएगा।
Na pili, aya gani inayosema kwamba atakuja? Hizi haya maswali matatu tunaomba jibu. Sasa watu msikize majibu, msirukeruke huku wala kule, usende sijui wapi kule Kigombe tunataka majibu yake.
Haya, Waislamu takbir, takbir! Waislamu raha sio raha. Mimi pale awali nilimwambia mzee wangu Kaluta, zamani tulipokuwa tukimjua sisi pale Masika, pale Bomarodi, kule Arusha, Tanga, Tangamano. Sasa hivi kachoka huyu mzee wangu, kachoka kabisa kabisa. Haya, Chambago, choka kabisa kabisa mzee wangu, atajika pumzike sasa hivi.
Waislamu takbir. Kwanza kabisa nataka nimjibu shekhe wangu hapa neno kusema kwamba Nabii Isa atakapokuja, lakini kwanza nashukuru kitu kimoja, amejibu amesema ya mutu maana yake atakufa. Kasema amutu maana yake atakufa, kajibu sawa. Kwa hiyo kumbe Nabii Isa atakufa, kajibu sawa. Hii tumpongezeni, kunja ngumi, tikisa kidogo, takbir. Kaelewa, yani kaelewa. Sasa hoja ya pili ambayo anasimamia anasema hivi, Nabii Isa jana tulisema akija atakuwa hatakuwa mtume. Haya maneno umenunukuu vibaya. Nimesema hivi, kwa mfano tutoe sheria kawaida. Leo hapa Tanzania palikuwa pana rais anaitwa Nyerere, pana rais alikuwa anaitwa Mkapa, Mwinyi. Hawa wote hawa ni marais, lakini wanapokuja kutembea katika mkoa wa Morogoro, akija hapa watasema hivi, rais mstaafu wa awamu kadhaa leo yupo katika mji wa Morogoro.
Sijui mnanielewa vizuri hapa. Lakini akija hapa, sheria atakazokuwa anapita rais mstaafu, atapita sheria za rais aliyekuwepo rais wa sasa. Sijui mnanielewa nyie, au hususan nyie hapa. Sasa unaposema kwamba Nabii Isa atakaporudi, hadithi iko hapa. Unaona hadithi hapa, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah kwamba na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi, na kwamba giza na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayepokea. Sasa kwa mfano ukisema alipokuja kashakuja ndio huyo Mirza, mbona watu kodi wanakamatwa mpaka sasa hivi? Si ndio hoja? Mbona kodi zinakamatwa? Hey, mbona misalaba haijavunjwa imejaa pale pale kote? Mbona miguruwe imejaa hapa? Sasa kwa hiyo atakapokuja atakuja vipi sasa? Inasema hivi kwamba hadithi ya Abu Huraira anasema mlango unaoelezea kuteremka kwa Nabii Isa bin Maryam akiwa hakimu kwa sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo huyu atakuja na vile vile rais mstaafu vile vile wa taifa la Bani Israeli, lakini akija sheria ile ishapita, kwa sababu sheria hii ni zama za Muhammad sallama, atahukumu kwa sheria za Kiislamu na sheria za Qur'ani. Kwa hiyo akija atakuwa vile vile na cheo chake kile alichokuwa nacho, kwa sababu aliondoka akiwa ni mtume. Kwa hiyo bado ni mtume, na ndio maana Mungu akasema 43:61 Qur'an. Changamka hiyo, piga hiyo babu, wewe ulikuwa umelala au umeshanunuliwa tayari?
43
Maana ukiingia kule unapewa gari. Aha. Soma hiyo babu.
hiyo kweli.
Hey.
43:61 inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Lete maneno.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli huyu Nabii Isa, Mungu anaripoti anasema, na kwa kweli huyu Nabii Isa
ni alama ya kiyama
ni alama ya kiyama
kinaanza kutukaribia,
kuwa kinaanza kutokaribia.
msikifanyie shaka, ifuateni.
Msikifanyie shaka. Unaona, na ndio maana tulia babu. Katika hadithi ya pili, hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema mtume wa Allah kwamba hivi, vipi mtakuwa atakapoteremka mwana wa Maryam kwenu? Vipi mtakuwa atakapoteremka mwana wa Maryam? Sasa huyo hawa wanasema hivi eti mwana wa Maryam ndio huyo Mirza Ahmad Ghulam, ndio hoja yao. Alafu ukiwauliza aya hiyo iko wapi, wanakuambia 61:6. Ndio wanaoitegemea kwamba eti yule aliwaambiwa pale ismu Ahmad, kwamba atakayekuja anaitwa Ahmad, asema huyu ndio Ghulam Mirza Ahmad, ndio nani? Ndio Nabii Isa. Sasa vipi Isa ajitabirie mwenyewe kwamba atarudi? Hii hoja dhaifu. Kwa hiyo uliposema kwamba je, akija atakuwa mtume au atakuwa vipi, kama tulivyosema, akija vile vile cheo chake, lakini anakuwa ni mtume mstaafu katika zama tulizokuwepo ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, Waislamu takbir. Maswali mawili majawabu yamepatikana. Kipindi cha maswali upande wetu, watu pia. Leo wangu Kaluta, kwanza yetu.
Dakika ngapi kwanza?
Naam.
Huyu ametumia zaidi ya 5 sasa.
Kaanza dakika 54 mpaka 59 manake kamaliza.
Haya.
Sasa muda wetu sisi ni kuja kuuliza maswali, nyinyi muweze kutumia dakika tano tano za kujibu. Maona maneno haya. Haya, Safi Kondo Mkuto. Swali la kwanza, Safi Kondo Mkuto. Dakika 3 shehe. Swali dogo dogo. Mzee Kaluta sasa hivi kachoka. Kachoka kabisa mzee wangu. Ona bwana.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mwenyekiti hana haki kukumesi hivi. Waongee mashehe wanaongea, mwenyekiti sio hivi.
Haya, dakika hiyo kweli, dakika 3 hapo.
Uwe mwadilifu. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu tumsalieni Mtume. Jamani, ushindi au sio ushindi? Mada wameweka wao mezani ya kwamba wanadai Nabii Isa kafa. Mimi jana nilikuulizeni Waislamu, hata Ahmadiyya wenyewe wanasikia hivi. Nyinyi Waislamu toka walivyokuja kuanzia jana na leo wameonyesha haya ndani ya Qur'an Nabii Isa kafa? Wameonyesha? Hawana, wanarukaruka tu hapa pale, wanarukaruka. Na ndiyo maana hawa wanafuata sana mashehe wao, lakini hawaifuati Qur'ani nini inavyosema.
Laiti wangekuwa wanaisoma Qur'ani na kuielewa, wangeelewa Nabii Isa bado hajafa. Lakini kwa kuwa wanafuata mashehe wao, na ndiyo maana hata ukiwasikiliza wanakwambia neno mutawafika maana yake ni kufisha, yani nitakufisha. Lakini je, kwa mujibu wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, tuangalie shehe wao alivyotafasiri, amepita vipi katika sura ya 3 aya nambari 56. Nenda katika maneno ya shekhe wao ametafsiri vipi. Kwanza tuwafundishe, alafu kisha tuulize swali.
Inasema kadhalika
Nini? Ehe, sikiliza we Kaluta, sikiliza Kaluta pamoja na ndugu zako. Nini?
kadhalika Zamakhshari, mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu mwenye kusifika sana,
Ehe, ehe, msikilize mfasiri wenu anavyopita, anavyomwelezea mwanachuoni aliyekuwa mfasiri mzuri wa lugha ya Kiarabu. Sikiliza Kaluta, usijifanye unasoma. Ehe, nini?
amesema tamko la mutawafika,
Sikiliza ili tamko la mutawafika. Sikiliza vizuri we Kaluta. Ehe,
tamko la mutawafika maana yake nitakulinda usiuawe na watu.
ndio nini? Ehe, takbir! Mwindi anacheka, naona hii kali sina. We una kweli? Unaniangalia? Usiniangalie, unainama, unainuka. Sasa swali liko pale pale 3:56 Qur'ani.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Sikiliza, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema nini?
ewe Isa,
Ewe Isa, we mtoto wa Mariamu, we nini?
yakini mimi nitakufisha.
Mungu anamwambia ewe Isa, kwa yakini mimi nitakufisha, yani nitakuua, ni kitu cha baadaye. Swali liko pale pale, aya gani kwa mujibu wa Qur'ani Nabii Isa kafa? Sijui mnanielewa nyinyi? Aya gani kwa mujibu wa Qur'ani Nabii Isa kafa? Mnaniangalia? Nilikutumeni mwa Makadiani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waislamu takbir. Haya, dakika 5 mzee wangu Kaluta. Aya gani Nabii Isa kafa? Kondo mkubwa ameuliza dakika 5.
Nashukuru na lugha zenu watu wanajionea wenyewe wapi wanatoa lugha za kejeli, za dharau. Kiislamu haufundishi kitu kama hicho, kukejeli, kuhamasisha watu washabiki watoe shangwe juu ya kejeli zile. Huo si Uislamu. Wewe unachotakiwa hapa kutoa hoja na dalili, eh? Ndugu yetu alitoa habari ya rais mstaafu Mkapa. Mkapa alistaafishwa, sawa. Nabii Isa tupo ushahidi wapi alistaafishwa unabii wake? Kama Nabii Isa hakuna ushahidi kwamba alistaafishwa unabii, huna haki ya kumfananisha na Mkapa. Kwa hiyo Isa atakapokuja ni lazima atakuja, atakuwa ni nabii. We mshabiki, kaa kimya tu, tuachie viongozi wako. Umesikia? Sasa akatoa hadithi kusema kwamba Isa atakuja. Tulimwomba sisi aya, hana aya. Hana aya inayosema kwamba Isa hajafa, wala hana aya inayosema kwamba Isa atakuja. Kakimbilia kwenye hadithi. Sasa hii hadithi tukianzia na Bukhari na Muslim inasemaje? Kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum. Huyo Isa bin Maryam ambaye anasema atakuja, tunaambiwa atakuwa ni imamu wetu atakayetokana nasi Waislamu. Utasemaje ni Isa bin Maryam ambaye alikuwa ni mtume kwa ajili ya wana wa Israel? Qur'ani inasema ni rasulan ila bani Israel. Kwa hiyo haya mambo yako wazi. Sasa bado anang'ang'ania swali ambalo tulimeshajibiwa mara nyingi. Tumempa aya wala hajazigusa. Tulimtolea aya sisi. Hii aya ambazo zimeelezwa leo zote zinaeleza kwamba Isa ameshafariki, kwa sababu siku ya kiyama anaposema falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, hapa anadhihirisha kwamba mpaka siku ya kiyama hatorudi hapa duniani kushuhudia watu wake wamepotea. Sasa yule mtu ambaye hatorudi mpaka siku ya kiyama, wote semaje hajafa? Anafanya nini huko mbinguni? Mtu anayekaa mbinguni mpaka kiyama ni nani? Ni mfu. Msikilize hoja na dalili. Dini haitaki ushabiki wa kimpira, utakwenda motoni bure. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tunatoa aya. Nimemtolea aya jana ya kuthibitisha Isa amekufa. Tumemwambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wale wote wanaoshikwa na watu wao kuwa miungu Ni wafu, hawako hai. Mungu anasema hivyo, walladhina yad'una min duni llahi, na wale wanaowaita kinyume cha Mwenyezi Mungu, la yakhluquna shay'an, hawaumbi chochote, wa hum yukhlaqun, bali wao wameumbwa. Amwatu, ni wafu. Mungu anasema ni wafu wote wale wanaoshikwa na watu wao kama Mungu, akiwemo Isa bin Maryam. Mungu anasema amwatun, haishi hapo, anasema ghairu ahyain, hawako hai. Hizi ni aya tumempa toka jana, hana majibu tena, tumezirudia mara nyingi, kila akija anazikwepa hapa. Akija hapo anasema hamjatoa aya. Jamani, ushindi gani wa bandia? Qur'ani tukufu mnapewa, unazikataa, alafu wewe washabikia. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye ameileta Qur'an, ile aya ambayo ameisoma kasema hapa, akamtoa tafsir Zamakhshari. Sisi ndio tulivyosema, Mungu amesema hivi, Wayahudi walitaka kumuua kifo cha laana. Mungu anawaambia hawatofanikiwa kukuua hicho kifo cha laana, bali yeye ndio atakayemfisha kifo cha kawaida cha heshima na taadhima. Baada hapo ndipo atamnyanyua. Inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Mungu anasema tendo la kurufaishwa litatokea baada ya kufishwa. Sasa yule mtu ambaye amerufaishwa baada ya kifo, huko ni kurufaishwa kwa kiroho, sio kwa kimwili. Ndio maana hamna aya hata moja inayosema kwamba Isa bin Maryam amepaishwa mbinguni, hamna. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu anasema alimnyanyua kwake. Nimekuambieni kwa Mwenyezi Mungu ni wapi? Hata Kashmiri yupo hapa, hata hapa Mwenyezi Mungu yupo. Sasa kama Mungu anasema alimpeleka katika sehemu wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, na tulimpa Isa na mama yake kimbilio katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchemu. Mungu anasema sehemu, tafuteni sehemu iliyoinuka ambako wana wa Israeli ni Kashmir. Wewe unakataa, unakuja unahamasisha watu tu na kuwatoa takbir. Hizi takbiri utawaponza watu waende motoni bure. Dakika moja imebaki. Haya, asante sana. Sasa ndugu zanguni, nyinyi mnatakiwa mje. Kwa nini kila mkija hapa mnakwepa? Mnasema hawajajibu swali kwamba Isa wapi amekufa. Tumetoa aya chungu mbovu, hata hivi tunatoa, kija hapa hawatazivunja hizi aya. Tunaomba sisi wapi Mwenyezi Mungu anasema Isa hajafa? Wanatuletea aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema Isa hakuuawa wala kusulubiwa, hata Muhammad hakuuawa wala kusulubiwa. Je, hajafa? Harun hakuuawa, sijui nani hao wengine wote hawa hawajafa. Tupe aya inayosema kwamba Isa hajafa au Isa atarudi kutoka mbinguni. Anatuletea hadithi haya sababu hana. Sasa ndugu zanguni, msishabikie ovyo. Haya ni mambo ya dini, sio mambo ya Arsenal wala Manchester United. Haya ni mambo ya dini, aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa hapa. Mmekuja hapa kujifunza, sio kushabikia. Wako watu wamekuja kujifunza hapa, wanaelewa, wamekaa kimya. Sasa wale mashabiki ningewashauri kwamba huu sio mpira, hii ni dini.
Waislamu takbir, takbir. Aya, swali limeulizwa, natakiwa aya Nabii Isa amekufa, lakini mimi nataka niseme Mzee Kaluta, kuna neno moja ulisema kwamba ushabiki. Huyu bwana anaambia watu ushabiki. Alikuwa akimtukuza Mungu. 87 kwanza, aya ya kwanza, Mungu anasemaje kwenye Qur'an?
87
Moja.
1 aya ya kwanza hiyo
Aha.
inasema hivi. Hii ni posho tu mzee Kaluta, posho hii 87:1 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim, litukuze jina la Mola wako mtakatifu.
Inasemaje? Sana. Aliye tulia. Huyu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo swala la kumtukuza sisi lazima tumtukuze Mwenyezi Mungu. Hapa tatizo kumtukuza mtu tu binafsi ndio hatakiwi, lakini kumtukuza Mwenyezi Mungu inapohitajika atukuzwe, basi atatukuzwa Mwenyezi Mungu kipindi chochote. Kwa hiyo Mzee Kaluta, hii si mipaka, tuwekea mipaka yenye msingi na yenye umuhimu katika dini. Kwa hiyo kumtukuza Mwenyezi Mungu ni muhimu zaidi. Kwa hiyo swali la nyongeza ataenda kulijazia Ustadhi Idi Musa dakika 3.
Assalamu alaikum. Hakuna mtu ambaye ana